Jitambulisha kwamba wewe ni mtu uliokoka. Popote utakapotambulika, tambulikana, popote utakapoonekana, wale ambao ni kanisa kama wewe watatamani kuona matendo yanayolingana na kile anachotaka Mungu na kile ambacho Yesu ameelekeza. Naomba msaidieni mtoto huyu kwa ajili ya picha inayochukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka niseme hata ungeenda mahali ukajitambulisha kwamba mimi ni mtu niliyeokoka, pale mahali watu watataka kushuhudia ya kwamba wewe uliyeokoka unaenda na taratibu zinazohusiana na watu waliookoka. Ni wingu kubwa linalokuzunguka, kanisa linakuzunguka, kanisa la mahali hapa linakuzunguka. Watu wanawajua watu kwa jinsi moja au nyingine. Kwa nini? Wale ni mashahidi, wale wanakushuhudia. Mchungaji ni shahidi mmoja wapo. Mchungaji ni shahidi ambaye yuko katika hawa ambao tunalo wingu kubwa la mashahidi. Mchungaji wako uliowekewa kukusimamia ni shahidi mmojawapo. Mchungaji anaweza akatoa maelezo yako ya jinsi ulivyo kiroho. Anaweza akatoa maelezo ya jinsi unavyoendelea kiroho. Anaweza akashuhudia. Kwa nini? Anakujia, anakujua, anakushuhudia. Akija mtu yoyote katika kanisa hili akataka kujua tabia ya mtu mmojawapo, hataenda mahali pengine, atakwenda kwa mchungaji. Kwa nini? Mchungaji ana ushuhuda wa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watakatifu waliotutangulia. Wale watakatifu waliotutangulia ni mashahidi. Unaweza kusema wameondoka. Unaweza kusema wameondoka. Lakini hebu fikiri kwamba kama Ibrahimu alikuwa anaweza kuwasiliana na mtu aliyeko kuzimu, ana fursa ya kuangalia mtu aliyeko kuzimu anayeteseka, anayetafuta msaada. Mtu aliyeko duniani anashindwaje kuona mtu aliyeko duniani? Ni dhahiri kwamba walioko mbinguni wanashuhudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanashuhudia, watu walioko mbinguni wanashuhudia. Kwa nini? Ni kwa sababu ndivyo Mungu alivyoweka kwamba hili wingu kubwa la mashahidi liwepo. Na unakuta mashahidi wengine walioondoka, Bwana asifiwe sana, walioondoka wameacha nini? Shuhuda. Ushuhuda wao unasimama. Leo ukaishi ukaacha maisha haya, lakini ukawa na vitu vya kishuhuda, ushuhuda wako utabaki. Kuna vitu vitaulizwa, hivi vitu vimetokana na nani? Ule ushuhuda wako utakuwa ni ushuhuda hai. Ukimsoma Abel, ana ushuhuda ya kumtolea Mungu kwa imani. Kumtolea Mungu kwa imani, akatoa sadaka iliyompendeza nani? Kamtengeneza, ikampendeza Mungu. Kwa hiyo leo tunashuhudia, japo Abeli amekufa, lakini ushuhuda wake wa kile alichokitenda katika maisha haya, huo ushuhuda bado unadumu. Kwa hiyo waliotutangulia ni mashahidi au ni mashuhuda, wako katika lile wingu la wale ambao wanashuhudia. Malaika nao, malaika ni mashahidi. Malaika ni mashahidi. Unasema kwa nini? Biblia inasema hao sio roho wanaotumwa kuwahudumia wale wanaorithi wokovu. Mtu yoyote anayerithi wokovu Wako malaika ambao wanatumwa maalum kwa ajili ya kuwahudumia kwenye maisha ya kawaida kabisa. Wako malaika ambao wamewekwa maalum kuwahudumia, kuwaokoa, malaika wa kuwaongoza wako. Unasema inawezekanaje? Mungu hakutumia malaika? Mungu alitumia malaika alipotoa wana wa Israeli akiwapeleka nchi ya ahadi, alihakikisha kwamba yuko malaika ambaye yuko pamoja nao. Na hata wakati ule ambapo Farao na jeshi lake alipokuwa amewafuatilia akitaka kuwarejesha Misri, ni kwamba kitu Mungu alichofanya ni kwamba lile wingu ambalo lilikuwa linaongozwa na Mungu na Roho wake, alileta lile wingu pale nyuma ambalo lilisimama kuwazuia wa Misri, jeshi la Farao lisiendelee kuwafuatilia. Malaika wako kuwa sehemu ya mashahidi wanaotushuhudia, kwa sababu ni wahudumu. Huwezi kutembea katika mapenzi ya Mungu usiwe na malaika. Unakuwa na malaika anayekuambia hapana, usiende hivi, usiende hii barabara, usiende hii njia, simama kidogo. Wako hao malaika. Lakini unajua saa ingine tuna jeshi na wingu kubwa hilo, lakini kwa sababu hatuwezi kuwa na umakini kwamba wako au hawapo, ndio maana hatujui kwamba liko hilo wingu la mashahidi. Ni wingu kubwa la mashahidi lililoko ni pamoja na hao malaika. Biblia inasema katika Ufunuo sura ile, Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Nimesema Yesu ni shahidi, tena shahidi mwaminifu, na Biblia inatuzungumzia, inasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, ikiwa na maana kwamba damu kama imetumika, damu kama imefanya kazi, ni ushuhuda, maana hiyo ni damu ya Yesu iliyotenda kazi kwa ajili yako, kukutakasa na dhambi. Kutakasa maana yake ni nini? Kukutenga na dhambi, kukutenga, kukuweka kando, mbali na dhambi. Unajua mtu wa Mungu, unatengwa na dhambi kwa kutambua ya kwamba iko damu iliyohusika kunitenga na dhambi. Yesu ni shahidi mwaminifu. Na unajua mtu ni mwaminifu wapi? Ni mwaminifu kila point, kila doti, kila hatua. Uaminifu wake unasimama. Ufunuo sura wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 13 sema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Antipa ni shahidi mwaminifu wa imani katika Yesu Kristo ambaye ameuawa kati ya watu wa Mungu. Ni shahidi mwaminifu, aliuawa na ameuawa mahali ambapo shetani yupo. Na unajua mahali shetani alipo ni mahali dhambi zinatendeka. Shetani akikaa mahali popote, atakachohakikisha Ni kwamba mahali hapo dhambi zinatendeka, watu wanatenda dhambi, watu wanapenda dhambi, watu wanafanya mazoezi ya dhambi. Lakini Mungu ashukuriwe kwamba hapo mahali ambapo shetani anaweza akawa amekaa, alipatikana mtu huyu, alipatikana mtumishi huyu anayeitwa Antipas, ambaye hakuweza kukana imani, hakuweza kukana imani, ikiwa na maana kwamba wako watu leo wanafika mahali wanakana imani, wako mbali na wale watu wanaowafahamu, wako tayari kukana imani, wako tayari kukana imani. Shetani anacho kiti hapo. Unaweza ukawa unafanya kazi na ukawa unafanya kazi mahali ambapo kiti cha shetani kiko hapo, matendo ya shetani yako hapo. Lakini mtu wa Mungu Antipas ni shahidi anayekushuhudia kwamba yeye alifanyaje. Ndiyo ilibidi afike mahali ya uwawe. Aliuawa, lakini Biblia inatudhihirishia leo, Biblia inasema leo kwamba alikuwa ni shahidi wa Yesu Kristo, hakuikana imani. Unatakiwa leo katika imani ulio nayo katika Yesu Kristo usimame kwa namna ambavyo imani yako haitatingishwa, imani yako haitachezewa, imani yako haitadharauliwa. Maana unajua mtu wa Mungu, imani za watu walio wa kanisa zinadharauliwa kwa sababu wanakuwa vinyonga,